Mambo vipi mdau wa soka, wewe unaifuatilia Mashushi TV MTV Tanzania. Mara kadhaa tumekupa habari za kimichezo ambazo zinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kama unavyojua sisi hatukosi kukuletea zile update za kimichezo. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Simba ambaye ni mwanachama pia, anakwenda kuzungumza mawili matatu kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young African. Bana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Mbona umepoa mwanangu?
Nimepoa vibaya sana, najitangazia uhakika wa Novemba 25 Jumapili.
Novemba 25 tena au 5?
Jumapili 5.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Simba wa Mbagala.
Unaitwa Simba wa Mbagala?
Wa Mbagala kabisa.
Aha, masiara. Kwa kuna Simba wa Mbagala.
Mimi ndo Simba wa Mbagala za Kemu.
Bana, tunajua kuna mambo mengi sana ya kimichezo ambayo yamezungumzwa kabla ya mechi na matarajio ya mechi. Kwanza tukitizama ligi kuu ya NBC Tanzania, Simba yupo nafasi ya pili, Yanga yuko nafasi ya kwanza. Tuna uhakika kwanza kuchukua kombe?
Uhakika ni mkubwa sana. Hatuna cha kupoteza. Hatuna cha kupoteza. Kwanza naamini kikosi changu. Namwamini mwalimu.
Na pengine tuje kwenye sasa hivi maandalizi ya kumvaa Yanga African, nyie mmejipangaje kuhakikisha pale mnachukua pointi tatu muhimu?
Mapema sana. Yaani kipindi cha kwanza kabisa, dakika 45 za kwanza mtu anaondoka na kilio. Hatumpeleke dakika 90 kwa sababu tuna kikosi ambacho tunachojiamini. Kwanza mwalimu, tukimzungumzia mwalimu Robertinho ni mtu ambaye hajawahi kupoteza mechi kabla ya sita, hajawahi kupoteza hata mechi hata moja. Kwa hiyo na uhakika na mwalimu, na uhakika na wachezaji wangu. Kwanza ni Kibu Dennis.
Kandani
Hiyo ni fresh player ambayo tunamtegemea.
Kibu Dennis.
Yeye ni player wa mchezo. Hapo kati kuna Saido
Aanze nani kati ya Kibu na Onana? Aanze nani?
Kibu. Tunamtaka kile Kibu mwalimu amtangulize.
Lakini Onana MVP yule.
Hiyo ni yani Kibu. Akianza Kibu basi kila shaka sawa. Lakini Onana aingie hesabu.
Onana aingie kwenye bana. Yanga wametoa, GSM imetoa milioni 400 kuwapatia wachezaji kama bonus wakiwafunga Simba. Hizo milioni 400 atabaki nazo GSM au atachukua kina Aziz Ki?
Sisi haijulishi kwanza milioni 400. Sisi kwanza tuna jambo letu kwa Mama Samia. Marais wengi sana tushawapitia. Anapewa zawadi ya goli 2, 3, 4. Sisi tuna shida Mama Samia tumkabidhi hata goli 3. Ndio zawadi yetu sisi kwa rais wetu.
Kwa mnazichukua kwa Yanga. Bana,
Tuna shida ya Mama Samia tumkabidhi goli 3.
kikosi lakini unakijua cha Yanga rafiki yangu, kuna kina Max, kina Aziz Ki.
Hakuna kitu kaka, hizi ni propaganda kaka. Asikudanganye mtu yoyote. Hizi ni propaganda tu. Hapa kuna Miquissone. Tunamwanzisha. Kazi imeisha hiyo. Nadhani wanamjua wanajangwani wenyewe.
Na goalkeeper tumweke nani pale?
Golikipa tunabaki na yule yule.
Yupi Ali?
Ali Salim yule yule.
Sio Mwarabu.
Tunamaliza na yule yule. Hii kesi tunamaliza na Ali Salim yule yule. Tunampa dhamana. Inatakiwa mchezaji muamini.
Bana, Yanga wametajwa kwenye timu bora 10 Afrika ambazo zinawania timu bora Afrika. Wewe umepokeaje wakati pale tumeona Msimbazi mnyama hayupo kabisa?
Ni maoni yao. Unajua kila mtu au kila binadamu ana maoni yake.
Yaani wewe umeichukuliaje hiyo Simba kuwa Yanga kuwa miongoni mwa timu bora Afrika ambazo zimetajwa?
Ni maoni.
Maoni kivipi?
Ni maoni yao, wamekaa wakafikiria tupitishe hivi. Kwa siwezi kuwakatalia.
CAF sasa au CAF.
Siwezi kuwakatalia. Siwezi kuwakatalia watu waliopanga.
Lakini moja kati ya kigezo wanakuambia yeye kafika nusu finali kabisa.
Itakuwa
Kwa hiyo
hawezi sawa. Acha tuone. Ndo game. Ukizungumzia mpira kama siasa, hatumiki nguvu nyingi.
siasa nyingi.
Baada ya 90 tushapita ujua.
Bana, moja kati ya kitu ambacho amekifanya Mo Dewji ni kurejesha ule uongozi wa zamani, wale wazee wale wa Simba, na imesemekana amewarudisha kwa ajili kwanza kutengeneza mechi hii ambayo inakwenda kuchezwa tarehe 5 Jumapili kesho kutwa. Imani ya uongozi ambao ulikuwepo, Mangungu akiwa ndiye mwenyekiti na CEO ambaye aliondolewa, imani yako ikoje? Na maana yake tumeona hata Mo siku ya rais wa FIFA yuko pale, yeye kajitambulisha kama mwenyekiti, wakati mwenyekiti tunamjua ni Mangungu.
Mimi kwenye nafsi yangu Mangungu sina imani naye.
Mangungu
Sina imani naye mwenyekiti. Na hapa kuna safari sio la wazee. Alichokifanya mwenyekiti Mo Dewji ni kitu ambacho uhakika kabisa alichokifanya. Hamna safari ambayo wazee hawapo. Ndio maana kuna rais afu na makamu wa rais. Kwa hiyo safari bila wazee haipo.
kwa maana ile
Lazima ni washauri wetu. Wao ni washauri.
Kwa hiyo ile issue ya kujita vijana gani?
Vijana walikuwa wananing'inia. Vijana walikuwa wananing'inia, atakao warudishe wazee wakae pale. Wao ni wazee wa hekima. Tufanye hivi.
Sasa Mangungu kakosea kitu gani mpaka wewe unasema mkubali?
Hatuna imani naye.
Yaani kivipi anaana?
Yeye sisi hatuna imani naye kwenye uongozi wake. Naona hakuna kiongozi asiyekubali ushauri. Ukiona kiongozi akubali ushauri sio kiongozi. Kiongozi yoyote inabidi kwanza akosolewe. Kwanza kubali kukosolewa. Lakini ukiona kiongozi hataki kukosolewa sio kiongozi.
Yule anatuferisha uongo.
Atufelisha vibaya sana. Kwa nini maoni? Ndio maana kuna maoni. Kama ulivyokuwa hapo sio umekuja kutafuta maoni.
Sasa
Wewe Mangungu hataki maoni na hataki maoni.
hataki maoni. Anaamini anachokifanya.
Anakiamini anachokifanya. Kwa hataki maoni.
Lakini Mo Dewji anastahili kuwa pale mwenyekiti.
Anastahili.
Kwa sababu amekuwa na yeye akikatisha tamaa.
Sasa yani Mo Dewji alikuwa kama anasukumizwa hivi. Anasukumiza kula, alikuwa aelewe anachokifanya ni nini. Alikuwa
Kwa Mangungu ndo alikuwa anasababisha Mo Dewji ana paniki bana, mimi nitajitoa bana kwa sababu hutaki kusikiliza wazee na nini.
anasababisha kila kitu, yeye ana panic, anakuwa hataki kusikiza wazee, yani wekee. Sasa hakuna uongozi wa hivyo. Hamna uongozi wa hivyo hata siku moja. Na hawezi kufika.
Bana, kiwango cha Onana Somba Somba.
Somba somba Onana.
Somba Somba Onana kimefananishwa na Hafiz Konkoni wa Yanga, ambaye Hafiz Konkoni naye ameonekana ana kiwango kibovu sana.
Unajua mchezaji nataka acheze kwenye mechi hata dakika 45. Utajua performance ya mchezaji iko vipi. Lakini wachezaji wengi walioko kwa Simba huwa performance yao tunashinda kuiona kwa muda waliofanyeje ambao wanaingia kwenye uwanja. Dakika 10, 15, dakika 5 za mwisho, huwezi kujua mchezaji madhaifu yake yako vipi. Kwa hiyo nataka mchezaji naye umpe muda.
Kwa Onana yuko vizuri.
Onana yuko vizuri, wampe muda.
Hafiz Konkoni hafanani na Hafiz Konkoni kwa sababu Hafiz Konkoni naye mashabiki wa Yanga wamemkataa, wasema bana hapa tumepigwa bana.
Yaani wampe.
Jamaa anakwepesha mguu kabisa.
Unaona? Yule ana mpira kwenye video. Yule ana mpira kwenye video, aonekane kwenye video. Hakuna kazi mule.
Kuna kazi pale.
Hamna kazi. Mule umepigwa kweli mzee.
Mtani kapigwa kitu kizito.
Yaani ule mtano umepigwa, yaani umepigwa kizibo vibaya sana.
Lakini
Yaani ana mpira kwenye video. Sasa mpira kwenye video, aseme mpira wa Yanga sio kwenye video. Mpira wa Yanga sio ukiingiza mpira wao, ile mwalimu na mpira jinsi aliosema mwalimu pale sasa hivi, sio mpira unaotaka yeye.
kwa tuseme mpira wa Yanga ni wa video au?
Ule mpira sio video. Ule mchezaji sitoka anaita mpira kwenye video, ambao mpira ule Yanga sasa hivi haupo. Wakonekana kwenye TV.
Bana, Ahmed Ali, afisa habari, yeye kakubali mziki wa Young Africa, akasema bana wana timu bora, wanajituma, ni timu kubwa sana. Kanyosha mikono kapiga saluti. Wewe unazungumzaje?
Ni sawa, ni maoni yake.
Ni maoni yake.
Ni maoni yake. Ndio maana maoni yangu mimi yako sahihi.
Maoni yako yakoje?
Maoni yangu mimi kwa nikiangalia timu ya wenzetu upande wa pili, si ndio? Nikizungumzia upande wa pili leo hii, naweza nikaambatana na msemaji wa Simba Ahmed Ally. Yanga wana kikosi kizuri, wanajituma, tunawaona wapo uwanjani, ukiingia kazi yao tunaiona, sio mbaya, lakini itafikia muda Atafute akacheza na kuchezaga.
Au sio? Bana,
Ifike muda achezaga na kuchezaga.
anapochezaga. Bana, kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye soka hapa nchini Tanzania, ikiwemo fununu na baadhi ya maoni ya watu kwamba Simba mbinu zao huwa ni nyingi sana katika kuhakikisha wanashinda. Kwanza, wachambuzi wengi wanapigwa bahasha wa hapa Tanzania ambao wanasikilizwa sana, lakini pia marefa wengi wanavuta mpunga, ndio maana ushindi mwingi sana unaonekana wa mashaka mashaka. Wewe unazungumziaje hili kwa wachambuzi, lakini pia wale wanasema nyie mnanunua marefa?
Sio kweli. Maana mimi sio mnafiki, siwezi kuzungumza kitu ambacho sina uhakika nacho. Siwezi kuzungumza kitu ambacho sijakiona. Yaani hao ndio wanaharibu soka la Tanzania. Yaani sisi washabiki ndio tunaharibu soka la Tanzania pamoja na viongozi. Maana mwingine unajua hizi simu hizi zinakuja, yaani hizi simu matumizi tunaacha kutumia vizuri. Tunatumia simu kuitembeza simu kuharibu mtandao tu. Maana leo unapotumia simu yako vizuri, mimi sidhani kama mambo yote yatatokea. Na huwezi kuniambia kabisa kama mchezaji fulani kapewa bahasha, umeiona? Jibu ni hakuna. Kwa hiyo unaongea vitu unaongea vitu ambavyo havipo kwenye dunia hii.
Mchambuzi fulani anatoa bahasha,
Yaani mtandao wa kijamii watu tunauharibu sisi wenyewe.
au sio? Bana, tumalizie mechi ambayo itakwenda kucheza tarehe 5 Jumapili. Kikosi chako bora ni kipi kwa Simba Sports Club?
Kikosi changu bora. Kikosi bora ni kile ambacho kilichompiga, kilicho na suluhu na Al Ahly kwake.
Boko mbele. Aanze Boko.
Anze mbele. Hiyo safari bila wazee, nishaka safari bila wazee haiwezi kwenda shehe. Safari bila wazee haiwezi kwenda.
Boko aanze mbele.
Yule mweke ndani mule. Afu Dabi ndo alijua yule. Miquissone hahusiki, Dabi alijua.
Anakuambia yule mchawi sana.
Yule sio mchawi kaka. Yule ni player.
Au fundi. Yule fundi wa mkono.
Yule ni fundi, yule ni fundi na maana yeye kinachofanyika yeye watu wamuone mchawi kwa mambo yake anayoyafanya. Lakini najua safari bila wazee haiwezi kwenda. Yule ni mkongwe, afu Dabi alijua vizuri.
Bana, mimi nikushukuru kama una lolote ambalo pengine unaweza kuzungumza kuhusu mpira. Karibu.
Mimi nashukuru watu wa Tanzania wanaoniona hapa kwenye mahojiano. Nawatakia tu Jumapili tukusanyike hapo Benjamini,
Mpira uishe salama, asife mtu kwa pressure.
mpira uishe salama, tukajipa mambo mengine. Nawatakia kila la heri.
Hivi ikitokea mzee Yanga wamewapiga kama 5-0 hivi.
5 bila haiwezekani. Hata goli 2, hata goli 1 kwetu ni nyingi sana. Sisi tuna jambo letu kaka.
Au sio?
Mwaka huu sisi tuna jambo letu. Hatuna cha kupoteza.
Bana, mimi nikushukuru.
Haya, tuna shida.
Mtazamaji, tumeweza kuongea na anajiita Simba wa Mbagala, Simba Mbagala. Ameweza kuzungumza mambo kadha kadha. Tufuatilie kwenye comment, lakini pia tuandikie maoni yako, nini ambacho unakizungumza kuhusu mahojiano yetu. Naitwa Birari, kwenye kamera Edgar.